Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, umekuwa ni mchezo mzuri sana. Hatimaye tumeweza kupata ushindi wa magoli 4, si haba. Sisi kama Simba tumefurahi na ushindi ambao unatutosha sana. Ukitazama kwenye fikra za kawaida unaweza kudhani ya kwamba Tembo ni katimu kadogo sana kwa sababu ya udogo wake kwenye mashindano, lakini ukitazama kwa fikra ya kimpira unaweza kuona Tembo alikuwa ni mpinzani haswa ndani ya Simba Sports Club. Ukiona unacheza bila papara, wanacheza bila munkar, unaona namna ambavyo wanachukua mali kwenye box lao wanaondoka, unapata picha ya kwamba hii timu inaandaliwa vizuri. Lakini yote kwa yote, Simba tumekuwa bora dhidi yao na tumeweza kuwaadhibu na kuangamiza kwa ushindi wa magoli 4-0. Kwanza ni ushindi mzuri, goli 4-0, lakini tumeweza Tembo wasiweze kutufunga hata bao moja. Ni jambo la kujipongeza na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza nyota wetu. Unaweza ukasema unafurahia kuwafunga Tembo. Yes, lazima tufurahi kwa sababu wao wangetufunga Tembo, dunia nzima ingeshtuka. Kwa hiyo kuwafunga Tembo sisi lazima tufurahi kweli kweli, yetu imekwenda kwa 100%. Sababu nyingine ambayo inatufanya tufurahi ni kwa sababu wachezaji wetu wapya wote wamepata nafasi leo. Tumemuona Fredi Michael Funga Funga, mashine ya kufunga, amepata dakika zake kadhaa na ameweza kucheza na ametengeneza bao. Moja kati ya mabao 4 ambayo amefungwa hii leo, mmoja wapo assist ametoa mashine ya magoli Fredi Michael Funga Funga. Na hii ndio kazi ya mshambuliaji, afunge straight ama atengeneze nafasi ya bao. Amefanya kazi mojawapo ya kutengeneza nafasi ya bao. Wana Simba tumeridhika, tumefurahi kweli kweli. Lakini tumemuona vile vile Pa Omar Jobe magoli mengi, ameingia kipindi cha pili, amefanya kazi yake ipasavyo na amefunga moja kati ya magoli bora kweli kweli katika siku ya leo. Amefanya kazi yake kwa utukufu wa hali ya juu sana. Simba tumefurahi. Na tumemuona vile vile kijana wetu Edwin Balua ameanza kwenye kikosi cha kwanza na amefanya kazi yake ipasavyo. Mchezaji wa mpira ama mshambuliaji wa mpira anatambulishwa kwa kupewa mechi uwanjani. Mchezaji wa mpira hatambulishwi kwenye giza, anavusha mke wa mtu. Kwa Simba Sports Club tumewatambulisha wachezaji kwenye mpira na kila mmoja ameiona kazi. Hivi sasa mwana Simba akikaa akianza kumzungumzia Fredi Michael Funga Funga atakuwa anamzungumzia kwa experience aliyomuona nayo, na mwana Simba atakuwa na uhuru mpana wa kusema ya kwamba Fredi Michael nani tena huyo, mashine ya kuongea una frequency. Mwana Simba anapokaa kumzungumzia Fredi Michael Funga Funga atakuwa anamzungumzia kwa experience. Fredi Michael anatakiwa aongeze kitu fulani, apunguze kitu fulani, ndio zaidi. Yaani anazungumza kwa kitu ambacho amekiona, anakifahamu. Mwana Simba anapomzungumzia hivi leo magoli mengi Pa Omar Jobe atakuwa anazungumza kutokana na kitu ambacho amekiona, sio kitu ambacho anahadithiwa tu na makala makala nyingi, mzuri. Kwa hiyo tumefanya kazi yetu ipasavyo, tumepata ushindi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamsubiri mpinzani wetu mwingine.
Ahmed, kuna baadhi ya wachezaji wa Simba tumewaona leo lakini hawakuwa sehemu ya mchezo. Kuna tatizo lolote, ugonjwa ama ilikuwa ni mipango tu ya mwalimu?
Wapo wachezaji kadhaa ambao wana red eyes na mwalimu kwa ushauri wa madaktari ikaamriwa kwamba wasichezeshwe. Ni vizuri mchezaji akiwa na maradhi, hasa haya maradhi ya magonjwa ambukizi, ni vyema ukamweka pembeni. Kwanza ni kumnusuru yeye na maumivu, la kwanza, lakini la pili ni kuepusha hatari ya yeye kuambukiza zaidi wenzake. Kwa hiyo wachezaji hao wanasumbua wakaamua mwalimu hii leo kuweka pembeni, na wale ambao kiti wakapewa nafasi wakacheza. Inategemea mnatazama vipi utu wa mtu, ndio jambo la msingi sana. Huwezi kumchezesha mtu akiwa mgonjwa, yaani huwezi. Kama watu walicheza wakiwa na red eyes, Inategemea na nyinyi utu wenu ukoje, ninyi mnathamini vipi afya ya mtu. Sisi Simba Sports Club, cha kwanza ni afya ya mchezaji, utu wa mchezaji, na ndio maana tukaona wale wote ambao wana shida basi wapumzike, na wale ambao wako wazima waende wakacheze. Na Simba mnafahamu tuna versatile players, yani wachezaji wenye uwezo wa kucheza nafasi nyingi nyingi. Tumeona hii leo Shomari Kapombe amenikumbusha mbali vibaya mno, amenikumbusha mbali wakati ndo naanzaanza kazi ya uandishi. Shomari Salum Kapombe alikuwa nazima namba 6 pale zamani vibaya mno, sijaanzisha miaka hiyo. Shomari Salum Kapombe alikuwa nazima namba 6 chini ya utawala wa Patrick Mutesa, yani nimekumbuka mbali almanusura milii, yani alikuwa anazima Shomari Kapombe na Mutesa Mafisango pale. Na Shomari Kapombe ubora wa namba 6 ukiacha wale ambao ametoka nao kutoka Polisi Morogoro, lakini alikuja zaidi alipokuja kukutana na marehemu Patrick Mutesa Mafisango. Yani labda kidogo nilie kwa machungu, sababu nilikuwa nakumbuka mbali vibaya mno, lakini amefanya Shomari Kapombe anapotakata konya, anachukua, anaondoka. Kuna muda ana switch, anakuja anakaa, anasogea namba 8, namba yani mpaka ukajiuliza kwa nini mtoto asingekuwa anachezaga hii namba ameimudu. Sasa kwa nini ukamchezesha mtu ana red eyes wakati Shomari Kapombe anaweza akacheza namba zote uwanjani kasoro goalkeeper?
Ahmed, tumemwona Hussein Kazi akiendelea matunda makubwa baada ya kuaminiwa na mwalimu tamu katika eneo la ulinzi la Simba inazidi wapi?
Na sio tu Hussein Kazi, ni bwana harusi ameoa juzi tu Hussein Kazi, bado ndoa yake mbichi ya moto.
Mbona
Kazi anafanya kazi akimkumbuka harusi, kwa anakuwa na utulivu. Wewe ni mpate utulivu. Kwa hiyo Hussein Kazi anakuwa ana utulivu kwa sababu amestirika. Hussein Kazi anazima, anakuja anakota. Hussein Kazi ni moja kati ya mabeki bora sana wakati hapa nchini Tanzania. Ukitazama namna ambavyo kwanza anafika, alafu hana uoga, hata mtu aje ameuma meno kiasi gani, Hussein Kazi anafika. Na hiyo ndio sifa ya beki. Sifa ya beki, wanasema beki asifiwe, lakini vile vile beki hapaswi kuogopa kuumia. Hussein Kazi katika mazingira magumu anaweka kichwa, anaweka, alafu amekomaa vibaya mno. Kuna wakati anauliza anatembea, yani amekomaa vibaya mno kwenye na ule muda kutandika, piga boli kidogo, hakuna kutandika ile. Hussein Kazi hii leo akicheza na Kennedy Wilson Juma Ngome Kongwe wamecheza vizuri kweli. Yaani unakuwa huna mashaka hata kidogo, unasema Inonga Baka endelea mpaka fainali, huku vijana wako wanakuwakilisha vizuri.
Tumebaki siku ya mchezo unaofuata ambao ni wa Ligi Kuu ya Kigoma. Ratiba yenu imekaaje na wachezaji ambao walikuwa wanawakilisha mataifa yao katika AFCON ambao wametoka watajiunga lini na timu?
Ya kesho tarehe 1 ya mwezi wa pili insha Allah, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kikosi cha Simba kitaanza safari ya kuondoka Dar es Salaam na kwenda Kigoma mwisho nchi, kwenda kuwafuata Mashujaa FC. Na wachezaji wote ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, hasa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, wote tutakuwa nao safarini kuelekea Kigoma mwisho wa nchi, ambao wote watakuwa na utimamu wa kiafya. Na tunakwenda Kigoma kwenda kwenye vita kubwa kweli kweli, kwenda kwenye mapambano makali kweli kweli. Tunakwenda Kigoma kwenda kuwafurahisha wanasimba. Mara ya mwisho Simba Sports Club kwenda Kigoma tuliwaacha wakazi wa Kigoma na maeneo jirani wakiwa na furaha kubwa baada ya ushindi kwenye mchezo wa fainali ya kombe la FA. Mnyama anarejea tena hivi sasa kwenda Kigoma. Tunakwenda Kigoma na PA Omar Jobe. Watu wa Kigoma, una bahati kiasi gani na kwenda kumwona PA Omar Jobe? Mtu mmoja anapepea namna hii kama kishada na kwenda kufunga. Tunakwenda Kigoma na Ladack. Jamani, leo nimeamini Ladack Chasambi ni mchezaji wa Ulaya. Nimeamini yule mtoto ana balaa vibaya mno. Yaani kwanza ana nguvu. Unajiuliza mtoto kama ana kumbe ana miaka 16. Ana nguvu kubwa. 16, mimi ndo nimeona cheti chake cha kuzaliwa. Anachukua mali, Ana nguvu, analazimisha, anapenya. Kwa kweli Ladack Chasambi, acheni watu walie kwamba alitaka kwenda Ulaya. Ladack Chasambi ni mashine vibaya mno. Kadri anavyopata enough time ya kucheza Simba atakwenda kuwa hatari sana sana huko mbeleni. Sasa Ladack Chasambi anakwenda katika uwanja wa Lake Tanganyika, anakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo ndugu zanguni, taarifa rasmi ya mnyama kusafiri itakuwa ni kesho tarehe 1, na tunakwenda full squad, full Masinondo, tunakwenda kupigania alama tatu mbele ya Mashujaa FC, timu ngeni katika ligi ya Tanzania.
Bana, cha kumalizia, wachezaji wenu wanafahamika na viongozi wao nje.
Wana